Kutoka studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na maswala ya bajeti na matumizi ya fedha kwenye kaunti, haswa maswala ya miradi. Nimeweza kuungana na mmoja Joseph katika kaunti hii ya Taita Taveta akielezea kuhusiana na swala hili, akitoa maoni ya wananchi kuhusiana na kuwakilishwa ama kushirikishwa katika mpango mzima wa kupanga bajeti na kufanya miradi kwenye kaunti. Tupate kauli zake.
Kwa ufupi, mambo ya upangaji wa bajeti katika kaunti yetu ya Taita Taveta bado iko na huwa inakuwa na dosari mingi sana, kwa sababu kaunti hii ya Taita Taveta ni kaunti kubwa, ni kaunti ambayo iko na mipaka ya aina yake, na sioni kama kwa maoni yangu mwananchi amekuwa akihusishwa vilivyo katika hii bajeti yetu ya kifedha katika kaunti yetu ya Taita Taveta, kwa sababu wakati watu wanafanya majadiliano kuhusu hii bajeti, mara mingi hata ile mradi ambayo inafanywa katika kaunti mwananchi huwa hahusishwi kivyovyote vile. Na kama kaunti ni haki yetu wananchi sisi kupewa mpangilio, kupewa ile miradi, pia kuweza kushirikishwa ili tukaweze kuchangia mchango wetu sisi kama wananchi. Lakini ukweli ni kwamba imekuwa haifanyiki hivyo katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Mara mingi hata miradi ambayo inafanywa hatuhusishwi na michango yetu pia haipokelewi.
Kando na michango yenu ya maoni pengine ya kuhusishwa, kuna miradi ambayo mnaona ambayo imetengewa pesa na miradi hiyo ya maendeleo inaonekana?
Sijaona miradi yote ya maana ambayo imetengwa katika kaunti yetu ya Taita Taveta vile, kwa sababu kama kuna miradi ambayo inafanywa na mwananchi hajahusishwa, sioni kama ina maana yoyote kwa mwananchi.
Na unahisi pengine ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa?
Tunaomba tu kaunti yetu ya Taita Taveta wakuwe na mpangilio mzuri. At least kama kutakuwa na mambo ya budget, mambo ya kusoma kwa budget yetu ya Taita Taveta County, mwananchi awakilishwe vilivyo, mwananchi apate kile ambacho kinaendelea katika hiyo budget. Ile miradi yote ambayo itakuwa imepangwa na hiyo budget, mwananchi akuwe ameelewa. Lakini kama mwananchi atakuwa haelewi na hiyo miradi, itakuwa tu bado ni bure kabisa, itakuwa haitufai.
Na unahisi kuna uwazi na uwajibikaji katika pesa hizi na miradi hii inayoendelea?
Hakuna uwazi, kwa sababu kama hatujaambiwa hata hiyo mradi iko namna gani, bado kutakuwa kuna shida, kwa sababu lazima pia tujue ile pesa ambayo imetumika kwa hiyo miradi, ikimaliza kufanywa pia tuambiwe pia ni pesa imetumika kivipi hiyo pesa, na hiyo imekuwa haifanyiki mara mingi kwa mwananchi.
Na ndizo baadhi ya kauli Paul Kirobi ambazo zinawakilisha baadhi ya wakaazi kwenye kaunti hii ya Taita Taveta. Na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada yetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo na kuweza kuwahusisha wananchi. Tukirejea studioni, Innocent Musumbi, kwa sababu naarifiwa tumebaki na chini ya dakika 3 hivi.